Barakatu, wapendwa wafuatiliaji wa Parungu Online 2, ikiwa imevuka mikoa leo hapa tuko Singida, eneo la Kikonge, ni katika wilaya ya Mbarali, wilaya nini?
Iramba.
Wilaya ya Iramba, wilaya ya Iramba. Na hapa kuna shughuli kubwa sana inafanyika chini ya usimamizi wa Ustadhi Athman Nyau ambaye ndio mwenye jambo lake, lakini hapa ni katika hadhara ambayo kwa bahati kubwa nimewahi kuona maajabu ambayo sehemu nyingi siyaoni. Ndani ya maajabu haya ni kuona watu wenye umri mkubwa ni wengi mno katika eneo hili. Siri hii nitamuuliza baadaye Ustadh Athman Nyau aniambie, lakini hapa tunaanza na khalifa wetu wa eneo hili, pengine anaweza akawa na mawili matatu kutueleza kuhusiana na munasaba wa jambo kama hili. Khalifa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Habari ya muda huu na habari za siku kwa ujumla.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mungu.
Naam, Khalifa, tumekutaja kwa cheo, lakini bila shaka una jina lako na ni vyema alikuwa watu wakafahamu ni khalifa nani kwa eneo hili tulilokuwa.
Kwa majina naitwa Khalifa Hamisi Sefu, muasisi wa kuchukua eneo hili baada ya kuondoka mzee wetu mpendwa Mzee Omar Mpondo, ndipo kwenda kuchukua jina la ukhalifa kupitia shekhe wetu Mzee Omar Mpondo.
Unaweza kamata tu. Naam, na ninavyofahamu mimi ukhalifa ni cheo ambacho unapewa, na cheo hiki zaidi sana ni katika kuendesha tarika.
Naam.
Lakini tarika hizi zimegawanyika, kuna tarika nyingi. Pengine tarika yetu hapa ni ipi?
Tarika yetu sisi hapa ni tarika ya Shekhe Khalid bin Sudi ambaye ni muasisi wetu wa tarika yetu inshallah.
Mashallah.
Naam.
Sawa. Katika hadhara hii pengine una lipi la kutuambia kuhusiana na maandalizi na hadhara unavyoiona, pengine ukilinganisha na miaka ya nyuma, wageni wenu mlioalika kuweza kufika, unaelezea vipi?
Inshallah, mada hii hapa, hadhara hii ambayo tunayo kwa mwaka huu ni hadhara ambayo imefana sana kwa sababu maandalizi yake yameenda vizuri na tunashukuru ujio wa wageni wengi, tunatarajia kuwapokea sio muda mwingi kutokana na maandalizi tulivyokuwa tumewaalika.
Mashallah. Ndio. Sawa sawa.
Hadhara hii iko chini ya miaka 14 toka tumeianzisha, na leo hii kadri ya siku tunavyozidi kwenda, basi hadhara hii inaenda kutukuka zaidi, na tunamwombea Mungu basi yule muasisi wetu Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi kutokana na usimamizi aliokuwa amekufanya inshallah.
Ndio. Amin, amin. Basi mimi niseme kwa machache haya, Shekhe, nikushukuru kwa kuongea nawe, na hapa kwanza niongee na msimamizi mkuu wa kituo hiki Sheikh Uthman Nyau, na yeye ana lolote la kutuambia kwa munasabu wa jambo letu hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sina jingine la kuongea zaidi ya furaha, na hasa tangu mwaka jana hadhara ilibadilika chini ya Parungu Online kutoka Tanga, mwalimu wetu. Basi zaidi ya kusema shukurani nyingi, tukiwa chini ya usimamizi wa shekhe wetu wa wilaya ambao ndio yeye muasisi mkubwa wa eneo hili, na asiri ya kusema wazee wakubwa ni sababu ya wazee hawa ni watu wa tarika tangu mwanzo walivyotoka. Ndio maana mwaka jana uliona wazee na hapa sasa hivi unazidi kuona wazee mpaka wengine wanaletwa kwa baskeli. Ile yote ni mapenzi ya kitwarika na umoja wa watu wa Kikonge wakiwa chini ya shekhe wa wilaya ya Iramba, anapatikana hapa na yeye yuko hapa inshallah, na katibu wa makhalifa.
Ndio. Naam, kama tulivyoelezwa hapa kwamba Shekhe wa wilaya yupo, ni vyema tukapata neno lake kwa hapo hapo alipo. Kwanza imekuwa fahari kwetu kama Parungu Online 2 kuweza kufanya mahojiano mawili matatu na shekhe. Tunaamini baraka. Shekhe, usisumbuke sana bwana, unaweza tukazungumza hapo hapo bwana. Naam shekhe, tupo katika hadhara hii ambayo sisi kwetu ni mwaka wa pili kuihudhuria, na tumeona katika hadhara ambazo ukiangalia mandhari unaona kama kumejificha, ni kando kando, lakini hadhara yake inakuwa kubwa mno. Dalili ni kama unavyoiona, huu ni ufunguzi tu, lakini ikifika jioni hapo unaona kizaazaa kikubwa. Shekhe, unaweza ukatuambia mawili matatu na siri mnafanya fanyaje hapa kwenye eneo lenu hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, hadhara hii ina asrari kubwa.
Asirari zenyewe kwamba kituo hiki kilikuwa ni kituo maalum cha kupokea watu maalum, watu wakubwa, masharifu, mashekhe mbalimbali, ndio walikuwa wanapokelewa hapa na mzee wetu Mzee Omar Mpondo. Kwa hiyo alikuwa ukarimu wake na heshima yake ilipanda kwa ajili ya kuwapenda wanachuoni sana, na ndio maana leo mko hapa na wageni mbalimbali wanaendelea kuja kwa ajili ya kufuata hizo baraka inshallah.
Naam shekhe, unaonaje wewe ukiwa ni kama shekhe na shekhe wa wilaya, maanake una majukumu mengi ya kiwilaya, una lipi la kueleza Waislamu katika wilaya yako, lakini pia na walio kote ulimwenguni, kwa sababu wanaona na wanasikia watu wengi kupitia channel yetu hii ya Parungu Online 2.
No. Mimi napenda kusema na kuambia Waislamu wote wilaya yangu ya Iramba na nje ya wilaya ya Iramba wayapende haya mambo, wapende mienendo hii, waipende Tariqatul Qadiria, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa kutengeneza nyoyo za watu, na hasa watu wa tarika ndio watu wenye adabu, watu wenye amani, watu wenye kutengeneza amani.
Inshallah. Mashaallah. Tunakushukuru shekhe, asante sana kwa muda wako, na pia kuna watu wengi, watu wazima, lakini naomba tu nipate mtu mzima mmoja awakilishe watu wazima wote. Na mzee wangu hapa nimemwona anafanya kukokotwa kabisa, anataka kwenda kujisaidia, anashikiliwa, lakini yeye yuko hapa. Shekhe, tunaomba tuzungumze kidogo, tupate jina lako ikiwezekana na mawili matatu tuzungumze. Shekhe, samahani, kwanza unaitwa nani?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mzee Selemani Isa Pinga,
Mzee Selemani Isa Pinga, unakalia wapi?
nakaa hapa hapa Kikonge.
Hapa hapa Kikonge.
Na
Mashallah. Na hamu hata ya kujua, naona umri wako umeenda sana, unaweza ukafikisha miaka 80,
naweza kuwa na miaka 15.
115. Mashallah, hili ni katika maajabu ambayo nilikuwa nikiyatabiri kwamba huku watu wamekwenda, yani hapa mia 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 ni jambo la kawaida hapo, unaweza kupata mia mia hata 10 hapa. Watu wa mia mia wako wengi, na kama Parungu Online 2 kawaida tuzungumze maneno ya kutengeneza tengeneza. Sisi kuna wengine hatutowauliza majina, tutamwambia tu mzee, utasikia mimi 110, mzee 105, utaona tunapata mia mia kadhaa. Mzee, unasikiaje hali yako wakati ukihudhuria katika hafla kama hizi? Maana na umri wako na hali yako, lakini umekuja hivi hivi, tueleze furaha yako na hali yako, unajisikiaje? Ndio maana huwezi kuacha shughuli kama hizi zikapita.
Mimi kwa kweli shughuli siku hizi sina shughuli za kuweza kufanya kwa kuwa nimelemaa. Nimelemaa, ukiona ninakotembea na fimbo, na ndio mwendo nakwenda, natoka na fimbo.
Ndio. Naam, naam. Sawa sawa mzee wangu.
Nguvu zimekwisha.
Nguvu zimekwisha.
Na ndio bwana,
Sawa sawa bana. Basi tunashukuru mzee kwa muda wako, lakini tunaona kwamba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad mambo yote yatakuwa mazuri.
ndio. Sawa sawa.
Mzee wetu hapa tunaye mzee huyu naye nafikiri naye ni zaidi ya 100 huyo.
Mimi na 70 na kitu.
70 na kitu. Sawa sawa.
Ndiyo, naitwa Ramadhani Juma Kilongo,
Jina nani mzee wetu? Ramadhani Juma Kilongo. Ni kutokea wapi?
kutoka hapa hapa Kikonge.
Kikonge. Mzee wetu hapo
Mimi ni Ali Ibrahim
Ali Ibrahimu kutokea
kutoka hapa hapa Kikonge.
hapa hapa Kikonge.
Naona nina miaka 100 kama na 30.
Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Hii Kikonge ina maajabu kwa sababu hawa wazee unaweza kusema wamekodishwa, kumbe wote ni hapa hapa Kikonge. Samani, mzee wetu unaitwa nani mzee?
Naitwa Athumani Mohamed Jambabu kutokea sehemu za Kangao, nimekuja mwaka 62.
Athman Mohamed. Kutokea wapi? Kikangayo. 62. Mashaallah.
Zawia hii mimi mwenyewe tulikuja kuanzisha na mzee Sheikh Omar Mpondo, nimkuta yeye peke yake.
Ndio.
Kuna mzee mmoja la alikuwa Swalehe na Davi, lakini amekufa akaacha akatuachia sisi.
Ndio.
Sasa mimi nilibaki labda mimi peke yangu katika mtaa huu ambao katika zawia hii ndio mimi ndiye wa kwanza.
Katika mtaa huu. Mashaallah. Tunashukuru sana. Hawa ni baadhi ya wazee ambao tumezungumza nao hapa, lakini kwa hakika wazee ni wengi kama kamera yetu inavyoonyesha, lakini yote kwa yote tutaendelea kuwaletea haya na mazuri mengine Katika wakati ujao. Karibuni, kuweni karibu na Parungu Online 2, nikiwaripotia kutoka hapa Kikonge, wilayani Iramba mkoani Singida. Ni Jumaa Parungu wa Parungu Online 2. Tuonane baadaye insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafuatiliaji wa Parungu Online 2, bado tuko katika maeneo haya ya Kikonge ambapo leo shughuli kubwa kabisa inaenda kufanyika, na hapa tupo maeneo ya kwenye maandalizi, kwa sababu jambo ni jambo.
Manyama.
Kwa hiyo kama jambo ni jambo, lazima lifanyiwe maandalizi. Hapa ng'ombe tayari wamelala na tayari wamebadilishwa majina hawa ng'ombe tena ni marehemu. Sasa hivi watu wako katika maandalizi, na ili tuone ukubwa wa hili jambo, utaona hapa baadhi ya sufuria za nyama ambazo zimebakia, sio kama ndio hizi ni ambazo zimebakia. Sufuria zimekwenda jikoni, lakini hizi ni ambazo zimebakia tu. Hapo tutazungumza kwa kifupi sana na baadhi ya jamaa zetu hapa ambao wako katika shughuli kama hii, watajitambulisha wale ambao tutapata bahati ya kuzungumza nao na kuweza kutuambia wanajisikiaje wakiwa wanashughulika na shughuli kama hizi. Hapa tunaye ndugu yetu hapa ana furaha sana, atatuambia jina lake kisha atuambie yeye. Karibu sana bana, utuambie ndugu yetu unaitwa nani?
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mimi naitwa Jumanne Hassani Ibrahimu, napatikana hapa Kikonge, tunatengeneza rojo hapa, karibuni sana.
Mashallah. Unajisikiaje wakati unapofanya shughuli kama hizi?
Yani najisikia faraja, furaha, amani kutengeneza jambo la Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Mashallah.
Alhamdulillah.
Mashallah.
Niko na shekhe wangu hapa, tuko na shekhe huyo.
Na ndugu yetu hapa.
Na kwa jina naitwa Hamisi Selemani Ibrahim Monanso. Tupo kwenye shughuli ya Maulidi na tunashughulika na jambo la nyama kidogo hapa hivi kwa kuwezesha hili jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipite vizuri.
Naam, naam. Ndio. Haya mambo yamepigwa vita, yameingiziwa mambo mengi sasa hivi kiasi kwamba ukiwaona watu wanashughulika na mambo haya ni wachache, na hasa kwa upande wa barobaro wamekuwa sana wanasikia maneno mengine na kuyafuatafuata. Unasemaje wewe kuwaambia wale vijana ambao wako upande mwingine na mambo kama haya?
Wale walioko upande mwingine, hebu rudia swali lako.
Watu wameanza kuchanganywa sana kuhusiana na mambo kama haya kiasi kwamba wamefikia mahala hawayapendi.
Naam. Naam.
Lakini sasa wewe uko hapa na vijana wenzako, una lipi la kuwaambia wale ambao wako mbali na mambo haya?
Naam. Walioko mbali na mambo haya watu tukaribiane. Nadhani hii nafasi ni watukaribia itakuwa ni salama kwao.
Naam, naam, mashallah.
Naam. Naam.
Naam, kwa ufupi bwana, ndugu yetu ametuambia maneno makubwa sana, na kwa sababu hapa kuhudhuria katika mambo kama haya ni salama kwao. Ni kweli, kwa sababu anaweza akawa mtu hayuko hapa lakini yupo katika mambo ambayo ni tofauti. Naam, ndugu yetu hapa atatuambia jina lake na yeye.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salmani Juma Rajabu, kwa jina maarufu Mwanja. Tuko hapa tunaandaa maandalizi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, mashallah.
Tunatengeneza rojo, kuna nyama na kuna utumbo tumbo hapa wanaita. Ndio tuko kwenye maandalizi.
Unajisikiaje ukiwa uko katika maandalizi kama haya kama ya leo?
Yaani najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana tangia jana?
Furaha tangia jana tulikuwa mjini na nyinyi, tumekuja hapa kwenye saa 7 ya usiku.
Ndio. Ah, wewe ndio dereva wetu. Wewe ndio ulikuja kutupokea.
Mimi ndio nilikuja kuwapokea.
Mashallah, mashallah. Wewe una baraka nyingi sana.
Sasa tumekesha.
Una baraka nyingi sana.
Amina, amina.
Umeleta walimu hapa, umeleta media hapa, umeleta kila kitu na bado uko tena hapo umetupunja bana.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Kumbe hiyo mambo yote umefanya alafu bado tena uko hapa unakatakata nyama. Nipeni kisu na mimi nikatekate nyama. Na wewe tushindane bana.
Naam, naam.
Naam. Inabidi tukatakate kidogo nyama hapa bana. Na sisi tu tumepata tumetabaruku. Kijana anatushinda huyu bana. Yeye amekwenda kufuata walimu mjini, amefuata media, alafu kwa nini bana tusishughulike? Hii ndio fadhila. Ukiiona mahala ikimbilie. Naam. Na mimi nitakuwa nimeshiriki hata kwenye kukata nyama. Naam. Na nyama hizi zitakuwa tamu sana hizi ambazo tumezikata sisi kama Parungu Online 2. Naam, tukiwa tunaendelea tuna ndugu yetu hapa mmoja, na yeye pia tutakuwa ni mtu wa mwisho kuzungumza naye. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Awali ya yote basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia afya, ametujalia Uwezo na siku njema kabisa. Mpaka hivi sasa tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha ilmu, pia vile vile kwa ajili ya kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa majina yangu kwanza naitwa Hasani Suleiman Idi.
Hassan Suleiman Idi
Na jina la kitani hapa au katika sekta ya kazi yangu wananiita Alwatan Tikisa.
Alwatan Tikisa. Hapa Parungu Online 2 umekutana na Alwatani Tikisa.
Ya. Tikisa.
Mashallah.
Alwatan Tikisa. Kwa hiyo naam.
Alwatan Tikisa, unawaambiaje watu?
Naambia watu kwamba baada ya salatul Juma patakuwa na maonyesho ya wanafunzi hapa, na baada ya swala ya alasiri vile vile zafa litaanza. Na mambo yetu sisi vijana tunasema kwamba karibuni sana watu kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Tangu jana tumetoa matangazo vijiji jirani. Kwa hiyo naona watu wametuitika vizuri, na hivi sasa naona wapo katika maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kufika kwenye hadhara hii. Sisi tunasema kwamba karibuni sana, watu waje kwa wingi kwa ajili ya kuja kuandamana, tutaje jina la Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu waweze kuelimika na kujifunza pia majambo kama haya, kwani yanakuja kutokana na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tunakushukuru sana na tumefurahi sana bwana Alwatan Tikisa, na bila shaka watu watatikisika leo hapa wakati wa jioni na usiku.
Asante sana. Asante, shukrani kabisa. Inshallah.
Tukitokea hapa upande wa jikoni, tukitoka upande wa jikoni hapa wakati ni nikiwa tunazungumza na watu jikoni na furaha inaonekana hapa, watu wanatafuna kweli kweli, lakini mimi niwaambie tu kwamba bado niko maeneo ya Kikonge, na tukiwa tuko hapa jikoni tunasema karibuni na tuendelee kuwa pamoja. Endelea kuwa na hapa tumefika mpaka majikoni kabisa huku ili kujua kwamba mambo yanakwendaje.
Naam, hapa tunaingia katika maeneo ya Kikonge.
Hili ni sufuria la ubwabwa tunaliona, na hapa kina mama wamekuwa bize kweli, wanashughulika, lakini tutafanya mazungumzo na baadhi yao, wale ambao tutapata mmoja wawili, kuonyesha kwamba shughuli hii haiwezi kwenda kwa wanaume watupu wala haiwezi kwenda kwa wanawake watupu, bali ni kila mmoja anakuwa ni mshiriki katika mambo haya, na walillahi alhamdu, kina mama wamejitoa kwa wingi hapa.
Tunaona namna gani kina mama ambavyo wamechangamka kwa kweli hapa katika kuandalia mambo yao, katika kujiandaa na mambo kadha wa kadha, na walillahi alhamdu, mambo yanakwenda kupamba moto. Tunaona mama hapa anaandaa pilau anapika, mambo yamechangamka kwa hakika, na kina mama kwa hakika wamejitoa ipasavyo. Hii ndiyo Kikonge yenyewe.
Hapa moja kwa moja tunaenda na mama mwenyekiti wa kina mama, mwenyekiti wa kina mama hapa Kikonge anakwenda kuwaambia kina mama Waislamu wote duniani, anawakaribisha katika jambo lao hili.
Kikonge ni Kikonge kwelikweli, na mambo yote hapa Kikonge yanakwenda kwa utaratibu mzuri murwa, ambapo kina mama wamejikanga kuonyesha kwamba wao wapo katika jambo lao, na kama wapo katika jambo lao basi ni lazima wawajibike kama wanavyowajibika.
Mama anaogopa, mama anaiogopa maiki. Mama mwingine aje hapa kwa niaba ya mwenyekiti.
Kwa niaba ya wengine,
Naona mama anaiogopa microphone hii.
Wakuta kuna mama kama hivi, na baadhi yao tutaweza kuongea nao mawili matatu ili kuweza
Mama karibu.
we mama huyu hapa
kuboresha na kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kama lilivyo.
Huwezi kufanya nini mama?
Kama tunavyofahamu, kwenye watu kuna mambo, na kwenye mambo ujue kuna watu, kwa sababu hayawezi kuwa mambo ila yaendeshwe na watu, na watu ndio wafanyaji wa mambo.
Huwezi kusalimia Waislamu. Huwezi kuwakaribisha kina mama Waislamu. Yule mama anayepika yuko wapi? Mama yetu huyu hapa. Huyu hapa Huyu mama huyo. Huwezi mama.
Na katika kuonyesha hayo basi ndio maana Kikonge hapa mambo yamekuwa bambam, mambo yamekuwa moto, mambo yamekuwa murwa.
Ala. Kina mama furaha imewazidi mpaka wanashindwa kuongea. Hapa wapo kina mama. Sasa mnasema karibu, si tumekaribia.
Hapa utashangaa ukiambiwa ni sehemu ya kijijini, unaweza ukasema ni mjini, lakini pia kitu kimoja cha kufanya ajabu, utashangaa hawa watu walikuja na bila shaka hawa watu wote ni watu wa kutokea hapa hapa, lakini utashangaa wingi waliokuwa nao, ni kwa nini wamekuwa wengi namna hiyo.
Watakiwa wakaribisha ambao hawako hapa. Kina mama hapa ndani sote tunaogopa kusema karibu. Tunaogopa kusema karibuni. Sio mniambie tu karibu. Hebu shika hivi alafu ndio useme karibu.
Kwa hiyo hii kikweli yote
Na
Karibu.
hii tutakuwa tunakusanyia hizi ripoti zote, lakini baada ya kukuletea hizi ripoti
mama, samahani. Mama, tunaomba kujua ni mama nani unaitwa? Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Kasimu
tutakuwekea katika sehemu yako pendwa, sehemu ambayo ndio unapoweza kupata
Mama Kasimu eh? Ehe, kutoka hapa hapa Kikonge.
kutoka Kikonge.
taarifa nzuri na taarifa kemkem kuhusiana na mambo haya ya Kiislamu.
Sawa sawa. Shughuli yenu hii ina mwaka wangapi toka imeanza kufanyika?
Ni channel yako pendwa ya Parungu Online 2, huko ndiko
Hapo sasa.
Unaweza kusema tukawa miaka 5, 10, yoyote unayejua wewe.
ambako utakwenda kukutana na kila kitu na mambo matamu matamu na mambo mazuri mazuri.
Shughuli yetu hii ina miaka 15.
Kwa mambo mazuri yote ya Kiislamu ya kidini, usiende popote, kaa hapa hapa Parungu Online 2, nawe hutojuta na utasema kama ni media basi media, usiulize media, uliza Parungu Online 2.
Miaka 15. Haya, mpe mama hapo atuambie na yeye. Ehe. Bwana leta. Naam, hapa jikoni kina mama furaha imewazidi, lakini kila mmoja anaogopa kutoka kwenye screen, lakini yote kwa yote, yote kwa yote,
Usiseme nitapataje media tena, utapataje Parungu Online. Wameshtuka wote wanatumia Parungu Online 2 kwenye shughuli zao.
Sheikh wa wilaya yuko na yeye hapa kwa ajili ya Mtume.
yuko wapi? Kwa ajili ya Mtume. Kwa hakika hapa kina mama ni wengi, kina mama ni wengi.
Basi anafurahi. Huyu ndo wilaya ni mama yenu.
Aha, sawa sawa. Mama, karibu uwakaribishe Waislamu ambao hawapo karibu hapa. Unaweza kuwakaribisha Waislamu ambao wako mbali na hapa. Na ukaweza kuwaambia lolote, wakaribie, ukawaambia lolote kwenye shughuli yetu hii, watasikia watu ambao wako mbali na hapa.
Nawakaribisha wote Waislamu. Kwa kweli nawakaribisha wote walioko mbali na walioko karibu. Tuko tuna sherehe ya kwetu hapa, tuna maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hiyo tunajisikia raha na furaha kwa kweli kwa siku ya leo.
Ndio. Haya, huyo alikuwa ni mama yetu, mama mke wa shekhe wa wilaya hii ya Iramba, lakini pia na kina mama wengine wapo kama tunavyoona. Kwa ujumla ni furaha imetawala katika eneo hili. Kubwa zaidi, tuonane muda wa saa 10 kwenye zafa pamoja na zile harakati nyingine ambazo tutakuwa tumezimaliza. Nikiripoti kutoka hapa upande wa kina mama, hii ni Parungu Online 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.